Wakati soko la pamoja la Jumuiya ya Afrika Mashariki likionyesha ushindani wa hali ya juu katika ubora wa bidhaa, shirika la viwango Tanzania TBS limewataka wajasiriamali nchini kuthibitisha ubora wa bidhaa zao ili waweze kuhimili ushindani wa soko hilo. Mwanahabari wetu kutoka Mwanza, Tanzania, Henry Kavirondo anaarifu zaidi.
Akizungumza na wadau wa biashara jijini Mwanza, kaimu mkurugenzi wa udhibiti ubora wa TBS Ridhiwani Ramadhani amesema shirika hilo limefungua milango ya kuthibitisha ubora wa bidhaa za wajasiriamali ili kufuta kilio kilichopo cha bidhaa zao kutotambulika kimataifa.
Tumekubaliana ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, bidhaa ambayo ina alama ya ubora wa Tanzania TBS inaingia kwenye soko lolote la hizi nchi zetu tano bila kukaguliwa tena. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba wazalishaji, wajasiriamali kuhakikisha kwamba wanafuata utaratibu wa uzalishaji ili waweze kupata alama ya ubora, kwa sababu itawawezesha kuingia kwenye soko lolote.
Lakini palipo na mafanikio ya kibiashara pia changamoto hazikosekani.
Watu wengi wanatoka hapa kwenda kununua Kenya, lakini pale kiwanda hakipo, wananunua huko nje kama tunavyonunua sisi. Ukienda Uganda pia ni hivyo hivyo. Lakini sio kwamba hakuna wafanyabiashara, kuna wengine wanaogopa kwa sababu umeleta mzigo wako hapo, unaambiwa ni fake, imechoma, utakuta biashara utaacha. Kwa hiyo changamoto ambayo tunasema
Bidhaa naingiza, kuna watu wanaingiza. Hata nimeshatoa malalamiko TFDA, nikawaambia, wakaniambia tunajaribu kumtafuta. Hata wewe ukijua ghala lake analohifadhi ni ngumu kwangu kumfuatilia. Na kitu kingine pesa kwamba naweza nikamfuatilia mimi mtu akamfuatilia baadaye akanifanyia mimi vibaya. Hiyo pia ni shida.
Kutokana na changamoto hizo, tayari serikali imeshaweka mikakati kadhaa ya kukabiliana na hali hiyo, pamoja na kulielekeza shirika la kuhudumia viwanda vidogo nchini SIDO kuwaondoa wajasiriamali katika mfumo wa kutotambulika katika ubora wa uzalishaji wa bidhaa.
Bidhaa ni nzuri, lakini anasema TBS. Nilielekeza SIDO washirikiane na TBS na watu ambao wanadhibiti ubora wa bidhaa ili iwe na TBS. Kishakuwa na TBS, alama ya TBS pamoja na ile barcode, inakuwa rahisi kufanya traceability.
Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.